Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha hapa. Karibu sana. Yanga wapo na mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara jumaa hili, na watacheza dhidi yao na wanalambalamba kutokea kule Chamazi, Azam. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao unakutanisha timu hizi mbili, na Yanga kwenye mchezo wa kwanza walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo wana kumbukumbu hizo, na Azam wametoka kutoa sare kwenye mchezo wao dhidi yao na Dodoma Jiji. Kwa hiyo wamejeruhiwa kule, walienda wakajeruhiwa kule kidogo. Sasa hasira huenda zikahamishiwa kwenye uwanja wa Mkapa siku ya tarehe ya 25 majira ya saa 2 dakika 15 za usiku Mkapa. Na Yanga wameeleza kwa jinsi ambavyo wamejipanga kuelekea katika mchezo huo, licha kwamba wapo baadhi ya nyota wanatajwa huenda wakaukosa mchezo huo na vitu vingine mbalimbali ambavyo vimeweza kuweza kuelezwa na kuwekwa wazi. Uongozi kwa niaba ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo, namzungumzia Hassani Bumbuli, utamsikia anasikika kwenye taarifa hiyo akieleza kwa undani zaidi. Na je, hawa watakaokosekana tatizo ni nini ama kuna kitu gani ambacho kimetokea? Kwa sababu ni mchezo muhimu sana ambako Yanga wanahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi au kuweza kuondoka na alama tatu, ambacho ni kitu muhimu sana kwa upande wao. Karibu sana, kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Asante kwa wewe mwenyeji na ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Lengo ni moja, tuweze kufahamu kipi ambacho kimechukua nafasi hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga wapo kwenye maandalizi ya mchezo ambao wanaopiga siku ya kesho dhidi yao na wanalambalamba wa Azam, mchezo ambao unatajwa kutakuwa na ushindani, mchezo ambao unatazamwa kwamba huenda pia ukaamua hatma ya Yanga pia kwenye michezo ambayo imesalia, kwa kile ambacho wamekieleza kwamba lengo lao ni kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu kwa nini Azam ndio huenda ikawa mechi ya kuamua? Yani kama Yanga wataangusha alama nyingine pale siku hiyo, ama kama watashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Azam, basi huenda matumaini ya wao kuweza kutoa ubingwa yakaanza kufutika taratibu taratibu, kwa sababu aina ya watu ambao wanaenda kuweza kukutana nao wako on fire na wao pia wanapambana kuweza kuendelea kubaki katika nafasi nzuri. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli, vipi mnaenda kukutana na Azam Football Club, unasemaje? Au nyie wananchi mnasemaje?
Yes, tupo na kibarua na wanalambalamba ndugu zetu wa Azam FC. Ni mechi nzuri sana, ni mechi moja ya mechi kubwa katika ligi yetu ya Tanzania. Sisi kama Young Africans tumeendelea na maandalizi yetu vizuri kabisa siku ya jana, na habari njema ni kwamba wachezaji wetu ambao wanaonekana kuwa na majeruhi, Dickson Job amerejea mazoezini tangu ujuzi na jana ametrain vizuri session yote, lakini Faisal Salum pia amerejea mazoezini baada ya kuwa injury kwa mechi mbili zilizopita tulimkosa, lakini amerejea na ametrain full session. Golikipa wetu Metacha Mnata baada ya matatizo ya kifamilia amerejea naye kambini na ametrain session zote mbili za jana na juzi. Kwa hiyo kikosi kimeimarika.
Naam.
Lamine Moro pia amerejea, yuko vizuri. Kwa hiyo kikosi kwa ujumla kimeimarika na tunaendelea kuwawinda wenzetu tukiamini kwamba na wao wapo kwenye mbio za ubingwa kama sisi. Kwa hiyo pointi zao tatu kwetu sisi ni muhimu sana kuelekea kwenye yale ambayo tumeyapanga kuyatimiza katika msimu huu. Walituchangia pointi tatu kwenye mechi iliyopita, na sasa hivi tena tutawalazimisha watuchangie pointi tatu zingine.
Mmeshinda mechi mbili mfululizo, mechi ya mwisho mkipata ushindi mnono. Labda hesabu ziko namna gani za Mwalimu Juma Mwambusi katika mechi hii, na kama ulivyokiri Kwamba mnajua hata Azam pia wako katika mbio za ubingwa.
Hesabu ni nzuri, lakini hatuwezi kuziweka wazi kwa sababu tutawapa advantage ndugu zetu za kuona namna gani na sisi tunajiandaa. Lakini jambo la msingi ambalo wananchi, mashabiki wa mpira wanapaswa kufahamu, this is a big match ambayo hatupaswi kuikosa kwa kuitazama tukiwa uwanjani, tukaende tukaishangilie timu yetu, tukaipe support, kwa sababu tunajua ndugu zetu hawaga hawana mashabiki. Kwa hiyo tukaujaze uwanja, support vijana wetu kuhakikisha kwamba wanapambana kuchukua pointi tatu mbele ya vijana hao wa Azam ambao huwa wakikutana na Yanga wanakuwa ishi kweli kweli, wanapokutana na timu zingine. Kwa hiyo tunafahamu jinsi ambavyo huwa wanacheza, lakini kwa uzuri ni kwamba huwa pia tunafahamu namna gani tunachukua pointi tatu mbele yao.
Hali ya Mapinduzi Balama ambaye ni majeruhi wa muda mrefu iko namna gani mpaka hivi sasa, na pengine lini anaweza akarejea rasmi uwanjani kuitumikia Yanga Afrika?
Hali ya Mapinduzi inaendelea vizuri, na jana nilikuwa naye kule kambini na nimezungumza na madaktari na yeye mwenyewe amemaliza zile wiki za mazoezi ya taratibu taratibu. Kwa hiyo nadhani wiki ijayo atakwenda kufanya vipimo kwa ajili ya kuona progress yake ya ule mguu, halafu madaktari watashauri sasa kama anaweza kuanza kutrain taratibu taratibu, kugusagusa mpira wakati akiendelea kuimarika zaidi kupona kwenye jeraha lake.
Naam.
Lakini so far anaendelea vizuri na kwa kweli amekumbuka sana kucheza mpira. Anasema siku nitakaporejea naamini watakuwa na furaha na mimi nitakuwa na furaha kubwa sana.
Na.
Kwa hiyo anaendelea vizuri sana kwa kweli.
Ni mkuu wa idara huyo mwenyewe mwenye idara yake ya habari pale klabuni Yanga, mtaalamu Hassani Bumbuli. Sauti yake umemsikia akiunguruma hapo na kueleza kuhusiana na kikosi chao au kuhusiana na timu yao kwa ujumla na baadhi ya nyota ambao amewataja, lakini cha msingi ama kubwa zaidi hapo ni kwamba maandalizi ya mchezo wenyewe kwa ujumla na namna ambavyo wao wamejiandaa kuelekea katika mchezo siku ya kesho. Mambo ni mengi sana na nimeeleza kwamba endapo Yanga watashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku ya kesho, basi huenda ndo mchezo unaoenda kuamua hatima yao kwamba wawe mabingwa au wasiwe mabingwa. Licha ya hapo, wanaendelea kuweza kuwaombea Simba apoteze michezo mitatu ili kupunguza lile gap, kwa sababu Simba ana michezo mingi ambayo hajaicheza na hiyo ndio ambayo inampa advantage, na watu wanasema kwamba huenda ndio ikawa mambo yameishia hapo. Chuck Boy, big up sana kwako. Anasema kocha usije na vitu vyako vyote, kwa maana kufukuza ni jambo la kugusa tu, kwa maana Cedric Kaze alikuwa anasema kwamba anasifiwa kama wewe hivyo hivyo. Chuck Boy ndivyo ambavyo ameandika. Big up pia kwa Redneck Tunzo kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up pia kwa Joseph Matayo, anasema tatizo sio makocha bali watazame mfumo mzima wa kuendesha timu, kwani mzunguko wa kwanza tumefanya vizuri, mambo yanakwenda hovyo, mwishoni viongozi wajipange. Ndivyo ambavyo ameandika Joseph Matayo. Maoni yako nayo yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.